Watu wa maulidi kuna kipindi nao walikuwa wanatupelekea vitu vya kijinga kweli, siku hizi vimepungua pungua. Ya Nabii salamu alaik. Shekhe mmoja anafanya hivi. So baadaye anamuuliza shekhe, ulifanya? Sema nilimuona mtume hadhiri anapita, kaona nimsalimie. No. Watu wajinga, alikuja kweli shekhe kamuona. Ya Nabii asalamu ya rasulu ya habibu salamu alai salawatullahi alai ashraqa. Wanakwenda watu, kamuona mtume kahudhuria pale, kapita. Ni siku moja ikawa shughuli wamekwenda vizuri, kufika wakati wa dhifa ukaja ugali, akasema shughuli hii mtume wala haji, mtume anakuja kwenye ubwabwa ndio maana kule sikumuona leo. Unaona mambo hayo. Sasa iftara ala rasuli kadhiba, kamzulia mtume nini? Uongo. Na ile iftara ala Allah, iftara ala rasuli kadhiba. Tusameheane sana. Najua kuna watu wengine klipu hii wakiiona wanaweza kidogo wakataka kulipiza visasi na nini. Tuko katika kufundisha jamani, eh? Ukirusha rusha yote na haya maneno ya mwisho ndugu yangu, eh? Usije wakaanza kulipuka hapa ikawa mahasira ya ziada. Sisi tuko katika kufundisha, eh? Kwa hivyo kumzulia Mwenyezi Mungu nini? Ulaika, watu hao, yuraduna ala rabbihim, wataorodheshwa mbele ya Mola wao. Wale waliomzulia Mwenyezi Mungu uongo atawaorodhesha Mwenyezi Mungu wote waletwe. Mlisema hili na hili kuhusu mimi, kwa ushahidi gani? Atawasuta manake. Na ni jambo la hatari sana hilo. Kumsemea uongo mtu ambaye anaweza akakuumbua ni tatizo. Sasa kumsemea uongo Mwenyezi Mungu ambaye atawaorodhesha hao waliosema uongo dhidi yake. Ulaika yuraduna ala rabbihim, hao ndio wale watakaoorodheshwa mbele ya Mola wao. Wayaqulu al-ashhadu, na watasema mashuhuda walioshuhudia wale wakati wakiwa wanasema uongo. Wengine wamesema ni malaika, wengine wanasema hata watu. Kwa sababu kwani waliwaambia uongo malaika? Waliwaambia uongo nani? Watu. Wayaqulu al-ashhadu, na watasema mashahidi, haulai, hawa watu, alladhina, ndio wale ambao kanu kadhabu ala rabbihim, wamesema uongo dhidi ya Mola wao. Ndio hawa utasimama watu kuwatolea ushahidi. Ala, ieleweke, laanatullahi ala dhalimina, laana ya Mwenyezi Mungu itashuka juu ya madhalimu. Na hawa nao ni madhalimu, kwa sababu kasema faman adha, nani aliyedhulumu zaidi. Kwa hivyo hiyo ni laana, kumzulia Mwenyezi Mungu nini? Uongo ni katika mambo yatakayowapa nini? Laana. Ala, ieleweke, laanatullahi ala dhalimina, laana ya Mwenyezi Mungu itashuka juu ya hawa madhalim. Iko hivi sasa tayari iko juu yao, na siku ya Kiyama itafanya kazi. Na laana manake ni kuwekwa mbali na huruma za Mwenyezi Mungu, ndio laana. Mwenyezi Mungu hatuwahurumia hawa kwa sababu kosa lao ni kubwa sana, hawastahili kufanyiwa nini? Huruma. Mbele atawafafanua ni akina nani, lakini muda unaelekea kutuishia. Tuishie hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.